So guys, hapa bwana, now we are actually driving a Mazda CX-5 2018 ambayo ina engine ya 2.0 petrol, and so far the impression is actually pretty nice. It's way more comfortable. Hicho ni kitu ambacho cha kwanza nipende kuambia ukicompare na generation ya nyuma, na the reason it's comfortable ni kwa sababu hii ina wheelbase ambayo kidogo ni ndefu, lakini pia at the same time shock ups za hii gari zimekuwa a bit modified kidogo, sio kama zile za kwenye ile CX-5 ya nyuma, kwa ziko tofauti. Fanya mzaa boda boda. Kwa obvious ukikaa unaona kabisa kwamba kuna utofauti. Kitu kingine ambacho nimependa, hii hapa hukai juu sana kama kwenye ile CX-5 nyingine, ile ya generation ya kwanza, lakini hukai chini sana, you're somewhere between hapa katikati. Lakini pia hata kiti sasa hivi kina option ya kuweza, unaweza ukakishusha sana chini au ukakipandisha juu, so it gives you this sporty feel fulani hivi ambao unaipata ukiwa unaendesha gari, which again is a very new thing ku experience kwenye Mazda. Mwanzoni niliwaambia kwamba hii gari I would pick this over a BMW X3, na ni kwa sababu hii hapa, yani driving dynamics ambazo zipo sasa hivi naona kama imekuwa more refined, niseme kama iko ni dereva una feel kabisa kwamba you're actually driving something, na wamenail from all angles, yani kuanzia chassis yake ilivyokaa, kiti kilivyotengenezwa in a way kinavyokushika, dashboard ilivyokaa, steering the way unaweza ukaicontrol steering column yako. Unaona kama hapa nimeacha kwenye position ya juu kabisa, lakini naweza nikairudisha ndani hivi nikaipeleka juu hapo. All this can give me like a really unique experience ninavyokuwa na fine naendesha gari, lakini for now mimi na prefer ikae hapa, ikae very close to me kwa sababu nimerudisha kiti nyuma, lakini pia nataka mikono yangu inyooke, nisikunje sana mikono ninavyoendesha gari. Kwa so ila nikitaka inyoke zaidi naweza nikairudisha ikakaa kabisa hivi, nikarudisha mbele kabisa. Sawa. So this is the first impression about the car itself, na the way tu imekuwa set up overall imekaa vizuri, yani it gives you this premium. Kuna kamuonekano fulani hivi ambako ka kifahari unakapata ukikaa hapa, na hata mtu akina shule, mtu mwenyewe nikisimama mahali sasa hivi mtu akaja akachungulia ndani ya gari, the way vitu vimekuwa set up vilivyokaa kaa nini, kuna ka ufahari fulani hivi, ka simplicity ambako ni ka kifahari, kanajaribu kuresemble minimalistic design ambazo Mercedes wanajaribu kutumia sasa hivi, lakini hii ni ya Kijapani, ni ya kistaili yake ya kipekee na yenyewe niseme. Kwa I think that's a very unique interpretation ya what I'm feeling so far. Pia kingine ambacho nimevutiwa nacho kwenye gari ni the tech ambayo iko ndani. You see, and kuna so many new things ambazo kweli unakuja kuona kwamba okay, hii kweli it's a step up. Huko hii gari mwaka 2018, gari ya juzi wanasema, kwa sababu kuna so many tech features ambazo zimeongezeka. Kuna heads up display ambayo nilionyesha mara ya kwanza pale, and now driving it actually naona ina information nyingi kichizi ambazo naweza nika notice hapa. Cruise control naweza nika activate pia nikaona kama imekuwa activated. Lane keeping assist naweza nikaiona kama nimeactivate kupitia kioo pale pale, sina haja kuangalia ndani huku, naangalia mbele kule naona. Umeona pia inaweza ikapick hizi vibao vya barabarani kama kibao vya 50 sijui hivi nini, ina vipick vyote. Again naweza nikaviona nikiwa naendesha kwenye screen kule kule mbele kwenye kioo hiki cha mbele. That's quite something. Umeona? Wamejitahidi. Kwa that also is quite impressive, na ni vitu ambavyo ni very obvious vinaonekana, huwezi kuviignore. Lakini sasa before we start to talk about the things ambazo pia nataka watu waweze kupay attention kwenye hizi gari, nataka tuongee kidogo kuhusu hizi engines za Skyactiv, particularly ya petroli, kwa sababu hii ndo ina maajabu sasa kuliko hata ile ya diesel. This one is quite unique. Speaking of Skyactiv, what made these hizi engines kuwa quite successful wakati zimetoka, okay, pretty much mpaka sasa hivi, ni how Good zipo kwenye fuel consumption. They are so good when it comes to fuel consumption. Yani it's almost, yani ukipewa fuel consumption figures za gari ya petroli ni kama zinafanana na gari ya diesel, which is very odd. Sasa unakuja kuuliza Mazda iliwezaje kufanya gari ya petroli ikawa ina almost karibia similar figures kwa gari nyingi za diesel? Sababu mfano kama hii ambayo tuko nayo hapa ya CCF 2, manufacturer anakwambia lita moja inaweza kaenda kwa mjini inakwenda mpaka kilomita 12. Ndio, okay, kilomita 12. Sisi hapa sasa hivi tuna average kilomita 10 ukiangalia kwenye odometer yetu hapa. Lakini baadaye hata kilomita 10 yenyewe sio mbaya kwa community za Dar es Salaam ambazo zilivyo tu foleni hapa na hapo, umestop maisha isi unafanya nini, still sio mbaya sana. Ukiwa unasafiri it's even better, inaweza kufika mpaka kilomita 13. Sasa how did Mazda do it? Kwa sababu yani the minute ukishaanza kuwa na gari ambayo ina consumption nzuri sana ya mafuta, kuna risks ambazo zinakuwa ziko involved kwenye swala la emissions pia. Sasa how did Mazda crack the code kwamba wakaanza kuwa na gari ambayo ina consumption nzuri sana ya mafuta and the same time ikaweza kumeet emission standards za kipindi hiki ambako sasa ndo hii gari imetoka mwaka 2000 kuanzia 2017. So this is where the Skyactiv technology comes sasa. Again, hili neno mmeliona limeandikwa kwenye magari mengi sana ya Mazda, lakini watu wengi sana hawafahamu exactly hizo technology zinafanyaje kazi. So hear me out. Kwenye gari ya petroli tushazoea ni kwamba kunakuwa kuna plug kwenye internal combustion, kunakuwa kuna plug ambapo plug inachoma mafuta, kunakuwa kuna combustion, then gari vup linafanya nini? Linakuwa linatembea. Sasa kazi ya plug iko pale kuchoma mafuta tu, ambao ndo kuprovide ile initial combustion ya mafuta kulipuka na kuzungusha engine na kuzungusha crankshaft, ambapo crankshaft mwisho wa siku inazungusha gari zima. So apparently gari za petroli, the reason gari za petroli zinakula sana mafuta ni kwa sababu kwanza mafuta ya petroli ni mepesi sana kuungua. Sawa? Alafu pili, energy density ya petrol sio kubwa sana kama kwenye gari za diesel. Kwa maana gani? Yani amount of energy ambayo unaipata ukichoma lita moja ya petroli is not the same as amount of energy ambayo utaipata ukichoma lita moja ya diesel. Kwenye diesel utapata energy kubwa zaidi kuliko kwenye gari ya petroli. Sijui kama ina make sense, si ndio? Sawa. Sasa that being said, hizi engine za Skyactiv zimekuja na a very clever way za namna gani mafuta yanachomwa kwenye engine. Sawa. And one of the ways ni kwamba okay, hapo unaona kuna sensors zinakuwa zinatupa alert. Sawa. One of the ways ambazo mafuta yanakuwa yanachomwa kwenye hizi gari ni kwamba plug inachoma mafuta muda una accelerate, sawa, au muda unawasha gari. That's the only time plug hizi zinachoma mafuta. Lakini ukishakuwa kwenye cruising speed kama sasa hivi tupo speed 60 sio 70 sasa hivi tunatembea, si ndio? Plug hazichomi mafuta, which means mafuta ya petroli yanachomwa with compression kama kwenye gari ya diesel. Umeona that's ulivyokuwa clever. Sasa advantage ya kuchoma mafuta kwa compression ni kwamba unaweza ukachoma much more efficiently kwa sababu una compress kitu, si ndio? Kama kunafanya kwenye diesel. Lakini unakuja kuwa na changamoto moja, unawezaje kuchoma petroli kwa compression bila kuface tatizo la pre-ignition? Kwa sababu petroli is very unstable, it's in a high flash point. Umeona? Kwa petroli ina risk kubwa fine ya kulipuka kabla haijachomwa kwa compression hiyo. Sasa how did Mazda do it? Sasa ndo hiyo ndo sasa ndo technology yenyewe ambayo wamekuandikia kwenye gari zao kwamba this is Skyactiv technology, kwamba kuna knock sensors ambazo zimewekwa kwenye engine ambazo zinapima, zinaangalia possibility ya pre-ignition kutokea na kuweza kuicounteract kabla haijatokea. And it works so efficiently sababu ni concept ambazo sio kwamba ni mpya, zilikuwepo, lakini somehow Mazda ameweza kuifanya imekuwa so efficient to a point kwamba imekuwa suitable kuweza ku mass produce kwenye magari ambayo ni ya watu raia wa kawaida kuyatumia kila siku without noticing kwamba hizi ina shida au inafanya nini, inakuwa ni kero, which is really nice. Na performance yake ni nzuri.